It's a warm welcome to today's episode. My name is Joel Msumba, and today I've decided to take a prison diary. I'm hosting Mwangi. Mwangi is going to tell us why he ended up in prison and what he picked from the prison and why youth should shun away from crime. So let's pick it. Hi Mwangi, uko sawa?
Habari. Kabisa kabisa kabisa.
Mzima kabisa? Jitambulishe, tupe majina yako alafu tupatie history yako.
Mi kwa majina naitwa Titus Mwangi Moshina. Nimezaliwa mzaliwa Kiamaiko Huruma, pande ya John Saga. Place sisi tunasema tuko hii area ni headquarter ya crime, huko ndio headquarter ya crime. Ukitaka kujua the most criminal people ni Huruma, Kiamaiko, lakini kwa saa hii at least, but kitambo nyakati yetu huko ndio crime ilikuwa jukua na police station ilikuwa kidogo, but kwa saa hii at least kuna Huruma police station, kuna John Saga police station, hapo hata huna wasiwasi. Kuzaliwa nizaliwa 1982, kwa sasa I'm almost 42 years. Sasa mimi mama yangu alikufa 2000 nikiwa 18 years, akaniacha hivyo. Mimi nimesoma mpaka form 2. Kuniacha hivyo, baba yangu naye, unajua wanaume kawaida ni wale, sisi ni wale wale. Sasa siwezi sema baba yangu, nasema sisi wanaume ni wale wale.
Wanaume
Bibi akikufa lazima utafute mwingine na maisha iendelee.
mwingine akuje replacement.
Sasa ile shida kubwa niliwachagua nayo ni watoto. Mimi ndio first born, niko na sisters watatu. Sasa nyakati walikuwa wadogo, so mimi ndio ningefaa niwaangalie, na nimeachwa na shosho yangu. Sasa si unaona sasa maisha ikakuwa nimeacha shule, sina otherwise, ile kiherehere yangu nimeenda kwa stage, kwenda kubeba beba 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 kamagera hapo, napigwa mbao chwani, unaona? Ikakuja hai tuko na hai majamaa uchukua finance hapa. Watu ndio kukuja wanakuja kutoka na huku Dundori, sijui Murang'a, sijui wapi, sisi na sisi ni wazaliwa hapa.
Finance za nini? Walikuwa wanachukua finance za
Si za gari, asubuhi gari 100. Sasa siku hizi wanasema ni sacco. But kitambo ilikuwa sacco. Kitambo kulikuwa mnashikana nyinyi vijana hapo area, kulikuwa na Mungiki na kulikuwa na Kamjeshi. Sasa sisi tuko pande ya Kamjeshi, unaona? Sasa nikaanza kuonja pesa. Unapata kwa siku napewa 2,500
Kila siku na hujafanya kazi.
daily. Mimi kazi yangu ni kuamuka, kuamua hapo kwa hoteli, kusalimia mabuda hapo, ni aje wazai poa, chai napigwa mayai mbili na manga, we mtu ya risiti lipa. Mimi mshahara wangu umechukua do ngapi? Niko na 15,000. Kazi tuko wapi leo? Tumeamka watu wangapi? Tumeamka watu tano, lakini wawili wayuko ameenda ocha au mwingine ameenda sijui shughuli, ameenda hata uizi, ni asubuhi. So ni watu watatu wako. Niko na 15,000, nipe dhao yangu tano. Shika. Unaona? But sasa hii pesa ni kidogo. Juu ya nini? Niko na masisters. Unaona? Niko na shosho. Mimi ni mtu ya starehe, lazima kanirunde, niende klabu nikunywe, unaona? So hii do ni kidogo juu mimi niko na vaigi Sara Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Kukinyesha nabadilisha Sara mara tatu. Juu Sahara, si unajua Sahara kitambo ndio kusema hakuna ati kukinyesha tu ama niende kwa Urena nikojoe makojoe nimweke kwa Sahara.
Na wakati huo Sahara ndio ilikuwa Sahara
Ni hiyo ni kwenda Hilton. Tulikuwa na bike yetu Hilton. Nikienda tao lazima nibadilishe saa. So hiyo dhao tano ni pesa kidogo sana. Ikabidi niaje? Kuna mama jamaa wanakutaka ni best yako, mlikuwa mnasomaga naye seko, alikuwa anakaa Kibera. Amefanya ngori za kwake na huko Kibera, amekumbuka ai tukasomaga na Mwasa alikuwa anakaa Joni, anakaa Mjoni. Aikuja apata umeshikisha ridhi, mnabaki ni aje? Ai, si tukae naye hapa. Mimi huko home ni blanda. Kwa ile harakati hapo hapo crime, tukaanza crime sasa. Na design gani? Nimefika jioni uko na dhao mbili na unataka dhao kama tano ama dhao 10 za starehe.
za starehe.
Si lazima uende Monte, lazima uende Achievers, lazima uende Holimbao, lazima uende F2, lazima uende Madhouse, lazima uende York House, lazima uende Millennium. Hizo ni zile club zote nilikuwa najua nikiingia hivi silipi. Nikisema uko Mwasi uko na watu ngapi? Niko na mademu 9 hapo na majamaa wanne. Oh, ni sare. Juu ni mimi nadai na wanajua tu Mwasa Huruma huyo si tafadhali. Alafu sasa nyakati yetu sasa tulikuwa jitambuaga na mpaka kupiga vita. Mimi siko na goa ati kuniambia ati maneno ya vita. Vita mimi ndio naanzisha. Juu najua huwezi nipiga, nimetrain, unaona? Ni ile kijana ina kuchocha sasa. Na sasa ndio sasa umekuwa yu. Sasa ikakuwa pale ikakuwa ni aje? Hizi magari jioni zinalisha ngiri 15, ngiri mbao kila siku.
Tukichukua ngiri gari 10, hiyo ni ngiri so mbili. Tuko watu ngapi? Tuko mtu tano. Kila mtu ako na doo ngapi? Ngiri so mbili, ki 40 40 40. Ai. Na saa hii tuchukue hizo hapa home. Tuende pale Raunda. Tuende Mutindwa. Unaona? Tunaenda, yani tunaenda stage yote unajua.
Mbali mbali kwenye mjulikani.
Pale hatujulikani. Tunaenda tunachukua dinga kama tano hapa, tunaenda pale tunachukua dinga tano.
Mna hijack.
Tuna hijack. Ni kadere amekaa, si unajua kadere saa amegojea dinga zimepanga line hivi. Sisi tunaanza na nyuma kabla watu waanze kuingia gari zote, wewe umeanza zile ziko nyuma. Ni aje kadere, poa sana, uko poa? Hebu leta pesa. Usijaribu, ukijaribu na kupiga.
Wakati huo ushapata bunduki tayari.
Uko na bunduki, leta pesa. Haraka haraka, hataki mambo mingi, shika. Haya. Hiyo ingine. Hiyo ingine, yani mnakuchukua hivyo, mkienda mkichukua hivyo, mkiendaga, mkienda pesa yenu imetosha. Mnaenda. Sasa ilienda ikakuwa tamu na ikakuwa sasa tamu, ikakuwa sasa mimi mpaka naona sasa hata hii ni ujinga nafanya.
Na wakati ambapo mlikuwa mnaenda, wacha tuseme kwa mfano hapo Raunda, mlikuwa kuna venye mnavaa mask ama mlikuwa mnaenda tu hivyo openly?
Nafanya nini na gari? Mask mimi nimeona corona.
Mlikuwa tunaenda hivyo tu.
Aya yeye.
Na hakuna siku moja walikuja wakutambua wakasema huu ni mtu hapa mahali?
Wapi na mpaka nishaenda kuiba ingine, dereva akaniambia aya mmekuja tena, fanyeni hivi. Endeni mchukue hiyo gari ingine. Shikeni dhao mbili. Leo haki ya Mungu tumetoka garage. Na muuza nini unaniambia wewe? Juzi mlitupa Mathare. Na sasa hivi unajua mnataka mkiingia kwa hii gari, hakuna area nyingine mnanipeleka either Mathare ama Baba. So shikeni tu hiyo dhao, mimi sitaongea. Inabidi uende kwa hiyo dinga nyingine. Ukienda hiyo dinga nyingine kwa kodi na kuitakana wakwambia mzee bwana. Sasa hivi tumetoka kwa traffic bwana. Nyinyi mnakuja tena kutuuma. Juzi tena mlikuwa mmetuuma hapa mkatupeleka tena Kariobangi. Nini mko yani unakuta baka mnajulikana lakini hawana otherwise. Jua nini ukiongea tu
Hivyo ndo venye umeenda.
hivyo ndio umeenda. Na sasa hiyo sisi hatutaki ujinga, sisi tunataka pesa. We, sasa jendai kanuka Valentine. Valentine sawigi na Valentine. Inafikaga nalala. Valentine ukinipigia hata simu niambie ni aje mwasi. Si kama leo ni Valentine na nikubaliana sitaki. Juu ilinizalia kitu sijawahi fikiria mpaka wa leo. Tumeenda tumeaja gari kama kawaida. Tumekuja tumetupa hapo raunda. Imekuwa tuingie. Bahati mzuri hiyo dinga ilikuwa na TV ya mgongo, TV kibigi. Siku hiyo ndio tumeona 55 inches. Una uje na wewe unajua 21, 24, 14.
14.
Hizo ndio unachezaga nazo na unaziona kwa masmart wenye unaendaga. Lakini sasa meno umekuta kuna hapa mgongo ingine big imeletwa. Si tumekuja tumeshuka nayo dinga, tumeingia nayo estate mzuri. Kupiga chumbili tatu, gava ndio hii.
Mlikuwa bado mmehijack gari?
Si tumeitupa sawa, wenyewe endeni. Endeni mkaripoti mmeibiwa.
Oh, mlihijack gari mkaenda nayo mkatoa watu alafu mkabakisha hiyo TV ndani.
Sasa TV na ndani na zile vitu zote tumewapora ziko ndani. Twende. Sisi si hao njia sasa kushika mtaani kuingia estate. Sasa unajua tunaingia tukijuaje hii ni kwa broker. Bila kidhati hii ama kile bila kimbao hatuelewani. Sasa hivyo tunakijichocha hivi kidogo ndio hii serikali. Uzuri hii serikali ni wa mtaani, ni wenye wanachukua finance pale kwa stage. So wanatujua hata kutuona TV wanaona mmefunga miguu, mmetoa miguu kwa socks. Socks kwa miguu, mmenunua TV big saa hii si kama ndio mnatumiaga. Hawana rada. Hii ni kuiba tumeiba. Imekuwa ni aje simfanye mambo panchi yao kama kawaida, shikeni. Hao ameenda njia za kwenda kama dakika 3 5, radio call imepigwa. Radio call ikipigwa inachukua Nairobi mzima. Kuna TV ambayo imeibiwa nini, gari imeibiwa nini nini, si wale lazima wa respond. Tumeiona, tumeiconfirm, tumeona ni akina nani, si ni kutufuata. Sasa TV nayo ni bigi, haezi ingia kwa mlango. Haezi ghetto. Itabidi ubomoe mabati, uingize nini? TV. So utaweka TV hapo nje ukatafute nyundo ya kung'oa mabati. Hapo ndio
Umeiba kitu yenye haiwezi ingia kwako.
si yako. Wewe ni Mungu letu umekutana nayo ndio hii. Umeona sasa haki ya Mungu hii. Hii afadhali alale nje, mimi nalala ndani. Sasa usione ujinga. Tumeweka TV hapo nje, niko na kutafuta sasa nyundo. Mabesti wangu wenye tuko nao, huyu mmoja ameenda kuweka bunduki kwenye niekagwa. Bunduki ilale kwa nyumba. Wewe kama unakaa na bunduki, wewe ndio unajua kwenye unalalisha bunduki. Unaona? Si imekuwa iko sawa. Wewe ndio utafute nyundo. Hiyo harakati kwenda kutafuta nyundo, wale makarao wameshaanza kutafuta. Hao watu wameweza kuwa wameenda wapi? Wanaenda hii barabara wanakosa, wanaenda hii barabara wanakosa. Wale kutafuta. So wamepata sasa TV ndio hii. Nani ako na TV? Ni Sismo na Kuzu walikuwa nafua nguo. Wakaona nimekuja na TV sasa kwanza wakaacha kufua nguo, wakuja kwa screen.
Nimeenda kutafuta nyundo na kama. Si watu waoneshe TV, waangalie TV. TV kubwa kaniambia, sasa tutachukua ka 14 kako tutumiage huku, ujione kai. Naambia mimi naambia hapana, hii nenda kuuza kwa broker. Ati usiuze, iweka kwako. Unaona? Sasa hiyo manzi yangu ako na ball ya miezi 6, ako kwa hao anagojea tuende shopping ya nguo za mto, na sijamwambia nimeenda round wapi, nimwambie nigoje na kama. So hata alijuaje Mwasa labda ameenda kununua maziwa na hapo juu kutoka hapa kwenda kuiba na kurudi ni kitu kama 30 minutes ushamalizia shughuli. So hata naweza kuacha kwa nyumba kunywa chai, ukimaliza kunywa chai ndio nimeingia na vitu huwezi jua nimetoa wapi. Kidogo kidogo makarao ndio amepata simu. Watagonga sisi na kuzoa aje. Ndio wapigwe mpaka sawa mama na watu wa kijiji waandamane. Ya wacha wacha. Si waizi. Unajua raia ijui nini inaendelea. Hao wanaona watu wanajua wanapigwa. Na kuna TV kwa wapi? Mimi mtoto wa sister yangu alikuja akaniambia, "Uncle, mamu anagongwa na askari, usijaribu kwenda hapo."
Alikuwa how old?
Alikuwa kitu 3 years. Sasa ilibidi nipande juu ya gorofa. Nisome sana nikiwa juu ya gorofa naona ghetto zetu ndio zile pale hivi. So naona shughuli yote inaendelea. Niko na mpaka vile simu imechukuliwa ameenda na makarao ameenda hivyo. Mimi nikuteremuka kwenda sasa kwa hao yangu. Napata manzi yangu sasa hata ni kama amezirai. Roho ilipiga ikaacha, sasa ni kichwa tu inapiga tu. Akili inafanya hesabu ambaye haziingiani, unafanya minus ikuji, unafanya plus ikuji. Kidogo ndio nimeingia. Kitu ya kwanza aliniulizaje, ni nini umefanya? Unaona? Nikamwambia acha kuniuliza maswali. Shika hii tao mbili, tutaona. Nikachukua DVD niko nimeingia nayo kwa hao. Hiyo DVD iliyo na hiyo TV. Nikaweka kwa gunia, nikaiekelea hapa. Nikachukua bag yangu ilikuwa sawa, nilikuwa packed.
Ready.
Ready juu nilikuwa najua kinaweza nuka wakati wowote. Unaona? Bag haraka haraka kuchukua bag, ile bag ilikuwa na simu na pesa zile kwa tumeiba, nikachukua haraka haraka. Maisha imebadilika, nimekuwa mimi si wa Nairobi tena. Niende kutu sijui ni wapi. Napiganisha hesabu kazini yangu mwenye karibu ni Nakuru. Si mimi huo njia Nakuru. Kwenye na Nakuru mwenye naenda kwake, yeye naye ni pedi. Anauzaga ndoo. So nikikuja mchana mzima, nilikuja kwanza nikaenda kwa madhake, nikaweka vitu mpaka bunduki nimeweka kwa madhake na madhake hana rada.
Na uliibeba aje?
Ninaibeba si nikubaika shopping kaunga, tumafuta, unaweka ndani, unatoanisha unga kwanza, unafunga bunduki na karatasi, unaweka kwa unga, kwa pepa ya unga, unarudisha huyo unga ndani mzuri, unaiseal na super glue tena, unaifunga inakuwa sawa. Alafu unaongeza unga zingine mbili, moja ni ya ngano na ya ugali. Alafu unafanya ka shopping kadogo tu matunda, Blue Band. Yaani ni mtu ametoka supermarket, unaona? Sasa hiyo ndio inaenda kupita nayo wapi? Central Police Station. Juu lazima gari yote ikienda Nakuru ipigwe search. Na sisi ndio tulitumaga hiyo kitu ianze. Juu tulikuwa tunaingia tukiingia dinga za Nakuru, tunaenda tunazia hijack. Wakirudi wanasema, tulipitishwa tu hapa Central. Unaona? Sasa ikakuwa lazima watu wapiga kwa nini? Search. Sasa ndio ninaenda nayo hiyo mpaka huko kwa auntie. Nikaenda nikaweka unga pale auntie na unga zake. Unaona?
Na juu.
Na ajui sasa unajua ni tumaanisha nikaona auntie amefanya kwanza ka shopping kazuri. Ako na unga 8 za ugali, unga 6 za ngano, nikachukua zile unga sana nikaweka tick tick na bairo, nikaziweka hapo, nikajua hizi ndio unga zangu. Unaona? Sasa hapa ninajuaje? Haizi kuja toia chini. Haikuja lazima atatoia wapi?
Ya juu.
Ya hapa juu. Si mimi nikakuja nikaziweka hapo, nikauza auntie ni aje? Kuzua aliamaga huko mako huko. Kazini yako alihama siku hizi anakaa huku bondeni anauza bangi mbaya sana. Sasa niko na kumtafuta. Kumbe sasa nikina kumtafuta sikumpata, alikuwa ameenda kuchukua stocks sijui wapi. Ikabidi nirudi kwa auntie. Kesho yake nikaamka nikamtafuta. Sasa kesho yake si ndio nasikia anko yake alishikwa, kazini yake alishikwa, unaona? Anauliza kwa nini? Kazini yako? Ile mambo alifanya huko ni mbaya. Wanatafutwa na serikali yote Nairobi. Sasa kuna na kuzo aliniambia we, mimi siwezi uza bangi na nivuke mwizi. Maisha ni waze maisha yako huku, mimi siwezi, hatuwezi kaa na wewe. Juu mimi sitaki pale kuja kutafuta juu ya bundu. Kama anko yako ndani, mimi biashara yako sitaki. Sawa. Na juu niko na tudo, ni kutafuta hao kutafuta ni ngapi? Milango zile zimeandikwa vacant vacant, kutafuta ni aje, ni wapi kuna nyumba hapa, kuna nyumba hapa dhao tatu. Haraka haraka. Ile nyumba ninakuuliza ni yenye Wanugu the most wanted criminal aliuliagwa.
Hiyo ndio nani nikakomboa. Mpaka gava iliponishika iliulizaga huyo landlord. Ah, corona toa nao wapi? Wanogo tulimpigiaga hapa. Une sasa tumemshika anakuja kutuleta tena huku huku. Unaona?
Na huku unajua wakati huo.
Mimi siko najua ati hata Wanogo walikuwa nakaa hapa. Mimi hata siko na habari kitu kama hiyo. Si mimi kuja nimekomboa nyumba kama kawaida, nimeweka vitu, maisha simeanza sasa. Sasa niko one man. Sina mtu najua huku ati tunaweza nene ya kuiba. Itabidi ni design gani? Pale kwa kuzo, kwa ndomo. Naenda natulia hapo. Tunapiga story na kuzo ya habari ya Nairobi nini, kuzo ana introduce kwa best yake, huyu ndio yule cousin yangu wa Nairobi unasikiaga nini nini, unaona? Kidogo kidogo inakuwa kuna majamaa wametoka kuiba na huko, wamekuja kuchukua ndomo. Kimenuka, leo kumekuwa mbaya, Tito hebu nipe ndomo, nipe, unaona hiyo design? Oh, na wasoma najua, oh.
Hao ndio watu wangu sasa.
Ah, sasa hii ndio jeshi yangu. Nasikiza kama wewe ni AP ama wewe ni Kenya Police ama wewe ni jeshi ama wewe ni Navy, naona kulingana ile wizi unasema nataka nikuone kiwango umeshika.
Kiwango yako.
Sikakuwa imeitika, nimepata sawa wenye natakaga. Sasa niwafunze kazi. Ah, juu story ya kuhijack gari. Ah, juu story ya kunyemelea.
Wanafanya peti peti.
Kunyemelea design gani? Ni boutique imefungwa, shafunga boutique, watu wameenda koti koti vile wako wasema koti koti. Unaona, kuvunja mlango. Wanajua nani yuko alienda ocha, wanaenda vunja, wanabeba vitu zile vitu wako na. Sasa mimi nikaona hata na story ya kubeba exhibit. Tunataka pesa. Cash. Na rahisi ni gani? Hawa watu waenda Kisumu, Kakamega, sijui wapi. Hizo gari si ziko hapa Nakuru town. Tunaingia. Afadhali tulipe dinga thao kwenda Kisumu ama kwenda boda. Na hatuwezi pita hapo Kabarak ama hatuwezi pita hata hapo Eveready. Tunashatoka tu town, ishaishika tu barabara tu hivi. Kabla tujatoka tu tao katika nini Nakuru, tuna divert, tunarudisha tena Nakuru na huko Kaptembwa na huko Ronda Ng'ambo. Yaani kutu interior ni tao lakini bado ni outcast kidogo. Jamaa fulani ametupata kwa hoteli Kimanga akatuambia aje ni aje? Niko na kasimu kingine jana si uniuzie ka Ericsson. Kalikuwa na Ericsson sijui nini. Kati Ericsson. Ikakuwa ni aje? Si uniuzie kasimu. Nikamuuliza uko na ngiri 10? Akaniambia niko na ngiri 9 saa hii utachukua? Nikamwambia leta. Akaniambia aje? Si ningoje dakika tu moja nichukue dhao 3 hapa niku. Kumbe uko na mdosi yake mwenye kutaka gari. Kuja kaambia wale vijana nimewaona. Akaambiwa waite. Huyo jamaa akaniambia niaje kama na hiyo simu yako. Tukaenda kwa meza fulani tukakaa. Huyo buda alikuwa ashachomesha nyama, alikuwa anangojea watu kama mabesti wako wawili wakuja wama. Ikakuwa hata gojea hao. Kaeni hapa tumange. Iko wapi hiyo simu? Ndio hii. Na ni kazuri, ni kasimu kampya. Ni kazuri.
Na kenye ulikuwa umeiba sasa.
Na tuliiba jana usiku. Hata anajua ni ya wizi. Ni kazuri, unadai ngapi? Dhao 10. Akaniambia shika hii simu. Mimi sitaki simu. Mimi nakupiga ngiri chwani saa hii. Nataka gari yenye dereva, huyu dereva anaendaga nayo. Na haiko mbali. Unaona pale tumekaa? Ndio ile pale. Ananionyesha sasa tuko kwa hoteli, iko kwa parking ya kubeba stage vile zinabeba zikia. Gari yenyewe ndio ile pale. Na saa 2 ndio itakuwa inafunga kazi. Hiyo masaa ndio inaita. So by saa 1 mnafahamu hiyo stage. Kutoka kichwani hivi na si kuibia tumeibia mtu. Ai. Ikakuwa ni aje majamaa? Mnaonaje hiyo shughuli? Hata tutaki shughuli nyingine. Tuko na tupange tuende shughuli nyingine, shughuli yetu tunamaliza na hii na hii. Si tufanye jioni ifike tuende.
Kwa hivyo dere pia alikuwa anajua masaa fulani.
Dere sasa ndio amenishikanisha sasa, ametushikanisha na huyu buda mwenyewe. Buda ametushatupiga kichwani, tumegawana hapo kwanza 16,000 16,000, hii tao mbili, suruba mbili, kila mtu suruba mbili mbili ya veve na tools za veve. Sasa kaanza kurundia pale kwa stage sasa tukifikiriaga sasa hii gari inaenda mpaka Nairobi. Juu statement ya mzae ametuambia ni aje hii gari mkichukua pale mimi nitaichukulia ni Naivasha. Mwenye gari pale atupatia 250 atupalia Naivasha. So nichukue hiyo gari.
Mwenye anataka hiyo gari sasa.
So nikuchukua hiyo gari direct Naivasha. Atupee tuchwani, si kama tutarudi turudi, yeye sasa yeye ni naga.
Pambane na hali yake mbele.
Aha, na kupambana gari hali yake ni ya kuja huku Nairobi, juu nyakati hizo ndio gari zinawekwa lining, zinawekwa safety belt, unaona? So hakuna gari ati inajulikana, gari ni kidogo sana. So ni upate gari ulete kwa line, kwa stage, uanze kuingiza pesa. Sasa usione ule mzae akatuambia tumpate nyama choma saa 2:30, saa 3 tumpate nyama choma akuwa na hiyo cash.
Sasa saa 1 ikafika, tukaenda kwa stage tukachukua gari kama kawaida. Mimi nakaa hapa mbele, wenzangu hapo nyuma. Mimi niko katikati ya dereva na huyu abiria. Tuende. Kuvuka tu road block, kuna road block hapa Eveready ya kutoka sasa Nakuru town uingie saa kwenda pande na huko Eldoret. Tumepita road block mzuri, sikakuwa ni aje, order imetoka. Dereva weka hiyo gari kando. Dereva lazima angestuka juu ile kitu ameambiwa anashangaa. Na saa hiyo mimi na
Sasa lakini alikuwa part ya hiyo group yenyu, alikuwa anaelewa kitu inaendelea.
anaelewa ile shughuli inaendelea, lakini sasa unajua lazima ajifanye amestuka, aoneshe baka raia hakuna maneno, unaona? Mimi kitu ya kwanza order ikitoka weka hiyo gari kando, mimi ni kutoa gia. Gia gari si lazima ukanyage clutch ndio itoke. Unaweza itoa tu, unaweza ivuruta tu na ito ingie neutral. Juu ni manual. Si ni kuweka tu free. Dingo unajua hata ukiweka free hata ukanyage mafuta iendi. Sasa ni mimi niendesha dereva ni aje? Uruke huku, mimi nikalia pale huko. So mimi najiinua kidogo, dereva anapita pande ya nyuma, mimi nakalia steering. So hiyo gari hakuna pale itasimama. Tuna exchange na kadere gari ikiendaga. Nikishakalia steering ndio naweka namba 1 ama namba 2, gari nashika kichwa. Tukaingia Masinjeri. Masinjeri ni huko tu Nakuru. Ukiingia Masinjeri unaendaga unakutokea Kabarak. Sasa ikakuwa tumeshika hiyo barabara ya medical. Unajua Nakuru? Barabara ya medical, ukishika barabara ya medical unatokeaga State House. Kabla ufike State House kuna mochari kwa Jack, kuna PGH police station, hospitali na kuna prison Milimani. Umeshika hiyo barabara? Sasa sisi tumekutana na maaskari wamekuja kutufungia barabara. Mimi si ni wa Nairobi, najua kuepa jam. Na wewe unakuja kuniwekea jam mbele yangu na hakuna magari kwa barabara na ni Peugeot. Nimekuja nimemtoka, nimetoka dereva wa Peugeot. Wa ameona haki ya Mungu, hawa ni wakora serious, ati ni utani. Ni kuanza kufanya nini? Kupiga risasi. Kupiga risasi wameonyeshwa na wale wako Kabarak. Usipige risasi dereva mwenye hiyo gari ako hiyo juu dereva si unajua mwenyewe ndio mwenye kutupea kazi. So hakuna vile tungemwacha kwa wale watu. Tunajifanya tunaenda na dereva ndio tumrudishie gari arudie hawa. Umeshika? Sasa ikakuwa ni aje? Usipige gari risasi, dereva ako hiyo wale maaskari watafanya nini? Wataratu wenye wako mbele waweke road block. Wenye nao wako Peugeot CID wanakuja, watashuka kwa gari walale kwa barabara chini. Waanze kuemu nini? Miguu ya gari. Si watapiga mguu yangu ya pande yangu. Pa! Niende nipige miti juu niko speed. Na ni wapi saa hiyo? Nimevuka prison, nikavuka hospitali. Sasa wanapigia mguu mochari kwa Jack. Itapigwa tua tua. Direct, hata ingepiga pande hii ya Makanga, ningeenda direct kwa mochari na hiyo gari ingeenda direct mochari. Ndiendaga pande ingine nimepiga miti tua, miti kafunga barabara. Serikali si nikuja kama imetoa bunduki imetuambia toka kama inua mikono juu. Na mimi nimewakatia Kiswahili gani? Waizi wametoroka, mimi ndio mwenye ga. Akusikia hivyo, gava sikatulia. Wameenda aje? Wamerudi hivyo, ni watu kudanganya wale sasa kwa kupiga wale wengine. Mnakuja kwa barabara confirm kuna watu wametoka.
Na wengine wako wapi sasa?
Hao wengine vile gari imepiga miti, juu ilipiga miti, miti kaanza kulia koko koko, nikisikia sasa mimi. Sasa hiyo gari imepiga miti, imejinua na nyuma hivi. Juu ilipiga miti katikati, Nissan dashboard ikakalia hii kiti. Sasa miti imeingia kwa Nissan nusu. Imezuiwa na engine, ndio imezuia hiyo gari isikuwe imeraruliwa na hiyo miti. Sasa vile hiyo miti ikaanza kulia koko koko koko, ndio ile gari iliachilia ile miti ikarudi. Titi. Sasa usione sasa hiyo ni kuanza kuomba Mungu, gai fafa, sasa itakuwaje hapa? Unaona? Nimeshikwa sasa, jamani, nimechanganyikiwa mara 50. Mguu sasa hiyo imevunjikia hapa. Imelia kwa juu ile dashboard imelalia wapi? Sasa ile bunduki za kupigwa, kadere mwenye tulikuwa naye alijisunda pale pale kwa nini sasa tunakaa miguu hivi? Si unaona ka space kanakuwa hivi. Yeye alijisundaga hapo. Ndio risasi za kupigwa. Hapo ndio alijisu. Sasa ile gari ilipiga ile miti ilikuwa ni kama imekuwa kandaki, ni kama kandaki kako wapi? Kandaki kako hapo. Yeye akajisunda wapi? Sasa ile gari ilipiga miti alizirai. After 5 minutes akajisikia. So yeye anaamka kama Elia aje? Mwizi.
Na saa hiyo amevaa uniform juu chini, juu nyakati ya meshuki ni uniform, lazima ukuwe na nini. Mimi niko na jezi ya Arsenal. So karao ata sense haraka saa hiyo hiyo, kweli huyu ndio mwizi. Hao wengine wako wapi? Hao wengine ndio wako hapo nyuma wamezirai, na hao wengine wamezirai. Ile accident kila mtu alizirai, mimi ndio pekee yangu ndio nilibaki nikiwa normal. Unaona? Sikakuwa makarao amesema ni aje? Ua watu. Ua watu. Sikakuwa watolewa kwanza kwa dinga. Hao kutolewa wamezirai, hata wanasemekana watu wamededi. Ni kupelekwa hospitali. Kufika hospitali daktari naye tuko na skando ya daktari, tunyang'anya mtoi wake, kazini yake na yeye. Wakiwa wametoka shopping. Kama 1 week imeisha kwa gari ingine. Na akanionyesha bahasha.
Na akakutambua.
Na hii alama. Hii dent. Hii inakuwa ni dent, si cut.
Oh.
Ni dent. Alijua nayo. Akakuja nimelala hivi akaniambia, kumbe utakuwa umeshikwa tena sasa. Sasa wameshindwa kukua, mimi ndio nakuua. Akaitisha shindano. Kumbe ni ya tetanus. Akaniambia sasa omba maombi yako ya mwisho na upigie watu wako simu, shika simu. Na akavuruta shinda. Akanidunga akiniambia nimekupea 15 minutes. Uambie Mungu yako the last thing. Si nikumutisha simu, leta simu. Nikupigie sister yangu. Ni aje sis? Kesho ukuje mochari, ukuje uchukue mwili. Ananiuliza mwili ya nani? Mimi kesho napelekwa mochari. Daktari ananiambia wacha kumwambia kesho, mwambie saa hii unaenda mochari. Saa hii naenda mochari. Sisi ananiulizaje? Mwasi unavuta ndomo, kweli leo umevuta gani? Namwambia yake Mungu kesho napelekwa mochari. Umeshika? Ikakuwa sasa ni aje? Nipelekwa police station. Police station ikae wiki 2, sijaitibiwa, sijaipelekwa hospitali tena, nipigwa tu sindano ya tetanus mahakamani. Story ya jela sasa inaanzia hapo sasa.
Utapigwa ngapi?
Kufika kotini kweli kuna kupigwa ngapi na ni kunyongwa. You have been sentenced to death. Kufanya kesi nilifanya miaka 3. You have been sentenced to death. Kutoka death life. Kutoka life 18 years. 18 years ndio mimi hapa.
So Mwash, because of time na naona masaa imeisha na tumeongea sana.
Yeah.
Briefly tuambie ni nini umepick from the prison na ni kipi unaweza ambia youths?
Drugs, jua drugs inakupeleka kwa crime. Na crime inakupeleka prison. Umeshika? But kama utaona vizuri utatumia drugs na uenda crime, prison is the best place for a criminal. Ama ya mtu yote anatumia drugs. The best place ni prison. Juu prison, ukienda prison uta learn more. Mimi kama mimi nishafanya kazi ya carpentry. Hii parliament yetu bunge, si mimi ndio nilikuwa nafanya measurement hizo viti. So my youths, hakuna kitu mbaya kama kwenda prison. Prison ni kitu mbaya.
To my viewers, I have nothing more to add. For those one who like probably to contact me and probably want to share their story, you can get me on my social handles, which is Jael Musumba, apart from Facebook, which I call myself Lovis Jael. So if you have any story to share, go to my social handles, drop a text, and I'll get back to you. Till next time, I'm your host, Jael Musumba.